Jambo baya kuhusiana na mimi au kunifelisha kwenye michongo yangu, unapowaza kunikwamisha, unapowaza kufanya mabaya juu yangu, hakikisha unafanya unapatia, kwa sababu utakaponikosa tu hata engo moja umeisha. Yaani unaponiwazia mabaya, unapokuja kunifanyia mabaya ya aina yoyote yale, unaniundia kamati, unaniundia tume ambazo hazieleweki, hazina mbele wala nyuma, hazina kichwa wala miguu, hakikisha unanipata. Ukinikosa hata engo hii moja, mimi sintakukosa. Haijalishi unakuja kuniloga usiku, haijalishi unanisema vibaya mtaani, haijalishi umetuma watu kuja kuniangamiza, haijalishi unakaa vikao na watu na wapampu waje wanifanyie mabaya kwa namna yoyote ile, hakikisha umenipata. Ukinikosa ukaniachia nafasi kidogo tu, umeisha. Yaani ninachokizungumza, mwaka 2025 sio muda wa kucheza na mtu yoyote. Utakapocheza na mimi, nitacheza na wewe. Utakaponiletea mambo ya kifala, nitakuletea mambo ya kizinguaji ambayo hujawahi kukutana nayo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama utakuwa unaniwazia mabaya, kama utakuwa unawaza kufanya jambo lolote baya, hakikisha unakamilisha jambo lako. Yaani hakikisha kama unataka kunifelisha, nifelishe. Na kunifelisha mimi ni uniue. Lakini ukinifelisha kwa kuchukua kakitu kadogo kutoka kwangu unasema umenifelisha, bro, umeshani miss. I'm coming to you. Nakuja kwako, I'm coming, I'm coming for you brother. Brothers and sisters. Yani kama utanikosa kwenye engo yoyote, kidogo tu ukanikosa. If you mess up, if you want to bring me down bro, you better do it now. Because there is no next time. It is now, now, now. Fanya leo. Ukinikosa umeisha. Na hii sio kwamba natoa na kutisha, na huu ndio ukweli. Yaani kama una uwezo wa kunipata sasa hivi nipate, lakini ukinikosa sasa hivi umeisha. Na kila siku nimekuwa nikiwaambia watu wajiunge na nguvu ya pesa na Nchura Tatu, wanashindwa. Basi poa. Mimi nishasema, watu wengi wanauliza God unafanya nini? Mimi ni spiritual healer. Kwa hiyo kama hujui maana ya spiritual healer, nenda kaandike kwenye Google yako, andika spiritual healer au spiritual healing, watakuelekeza spiritual healer anafanya nini na nini na nini. Ukishajua spiritual healer anafanya nini, njoo nikusaidie. Nimemaliza. Na mimi sisaidii watu ambao hawana pesa, nasaidia watu wenye pesa tu. Na cha kukuongezea, niko nyumbani kwetu kijijini na ndo niko na Maybach, alafu pale niko na GLE. Kila mtu ndoto yake ni kurudi nyumbani kwao akiwa na maisha kama yangu. Lakini ubaya ni kwamba wewe unaendekeza chuki ya kutuchukia tuliofanikiwa, ukitamani kutufelisha baada ya kuamka. Kwa sababu mimi hata ukinifelisha, kwanza haiwezekani. Unanifelisha kwa staili gani? Hauwezi ukanifelisha. Yaani mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, utaniambia nini? Kata video mdogo.